Onyesho lililopita.
Nini we vipi?
Vipi kuhusu nini?
Unaenda wapi nayo chalani? Rudisha.
Sikiza nikwambie.
Ah, rudisha wewe wizi unanibia mpaka niko hapa hapa.
Sio wizi nani, mimi najinyonga na kitu changu ambacho nimekuja nacho.
Ah, rudisha. Rudisha bwana.
Naomba uniachie.
Rudisha. Kichwa chako hicho.
Sasa mtu anaenda kufa unampiga tena wa nini?
Wewe unajua unanidharau wewe.
Tena sana.
Alafu hiki mbona kikali kama kimeua kichaa cha mimba?
Utajua mwenyewe.
Nikipita hata huko mtaani huko watoto huko wanabaki tu kunisonya mimi. Eh? Mimi wanabaki, yani mimi mtu mzima nakosa hata, yani nakosa hata heshima. Mimi sina hela hata kamba ya kujinyongea nikose.
Ikaze hapo, hujakaa levo hapo.
Nenda bwana we.
Ungekufa saa hizi mapema saa 5 hii, saa 10 tunakuzika chapu tu.
Mbona kama ikabi vizuri sasa? Mimi sitaki kufa, mimi nilikuwa natoa mfano tu wa kufa jamani.
Sisi na madeni.
Toa mimi na madeni jamani, mimi na madeni. Anakaa
Kufa. Kaa kwenye kamba.
kaa kwenye kamba ya kwenda.
Kaa kwenye kamba. Wewe. Sasa mimba gani hiyo wenzako wanasinzia namna? Unasinzia namna kwa nini? Kwani unataka kuniambia wewe ni ugonjwa?
Mimi bado mimi nasikia baridi.
Hiyo si starehe mwanangu. Huo sio ugonjwa. Hiyo mwenzangu unalima hiyo. Unatwanga mama, unapasua kuni, unabeba, unarudi nyumbani, unapika, unachota maji, unafua. Kwani ugonjwa huo umebebea mkononi, umeubebea mguuni au umebeba hapa? Siko tumboni. Kaa unavyoweka mitonge ugali.
Ai.
Bwege nini? Liangalie hili nalo.
Wewe, sasa umekaa njiani mimi napita wapi? Nipite kichwani kwako?
Wako hapa. Sikiza nikwambie.
Nini?
Hiyo miguu yako lokwa kama nondo, usiniumize mtoto wa mwenzio.
Nishakwambia toka njiani.
Bwana wewe mbona unakomaa?
Kachapa kibao.
Jeuri unayo. We kikelengende, we fungo we. Njoo hapa.
Kitu gani? Unaniitaje?
Unataka nikuiteje? Wege.
Usiniite hivyo kama unavyoita wewe wajinga wajinga huko.
Unataka nikuiteje sasa? Mjinga na wewe mwenyewe fala.
Hemu wife mfundishe jinsi unavyoniitaga.
Mimi naongea na wewe hivyo hivyo ulivyosimama, kwani kuna nini?
Baby, njoo.
Je, come back.
Come.
Ha, jeuri ya kuondoka unayo.
Ongea.
Nimekufuga.
Mimi namheshimu mke wangu, sikuheshimu wewe.
Weka vikalio vyako chini hapo. Kaa chini.
Sky.
Angalia. Viguu vigingi vile kama vigingi vya makaburini. Sasa unabusu kitu gani?
Unyama.
Unyama unyamani na utapata kutu ya mdomo.
Nipate kutu ya mdomo. Wivu.
Mabati hayo.
Huo ni wivu tu.
Wivu mabati hayo. Nani akwambia atakukata mikono? Nami sitoi hela ya shindano ya tetenasi ya uba we.
Sasa unanipigia hivi wewe. Njoni koa, njoni koe. Njoni koa, koa uje uone shenzi. Pande.
We unataka nini haswa?
Wewe unanitaka nini?
Unataka nini we? Kumbe unielewe.
Ah? Wife.
Eh?
Anagusa mishipa ya damu. Damu ikitoka
Iache itoke, taifanya kiswiru.
Ikikurukia machoni.
Weke!
eti kiswiru. Yaani damu yangu afanye kiswiru wewe. Shengu temewe mkuu.
Huwezi kunitema wala kunikata wala kunimeza. Wege.
Je, wife mimi nitaondoka.
Nenda.
Usiondoke, msikilize.
Hivyo unanisikiliza unisikilize? Sikiliza, nyamaza.
Ujue na
Kidile mwali kivika.
ujue eti kijile mali kivika. Yaani anaongea Kilugha leo. Na nakumbuka sasa hivi shuka shuka kumekucha.
Ukiona ameongea kilugha ujue amemfika.
Yako hapa. Ngoja nitulie. Haya, nakusikiliza.
Kidile mwali kivika. Kipofu kaona mwezi. Hayawi hayawi leo yamekuwa.
Kwa hiyo ninaondoka. Ongea yaani ongea nyooka, nyoosha maelezo.
Kwani hujanielewa?
Nitakuelewaje mimi?
Sasa ndo nakwambia hapo.
Wife, bangu anafanya hivi kuna kitu gani?
Kijusi baby.
Kijusi. Una mimba? Mimi sijui. Aha. Kwa hiyo bi mkubwa, taarifa yako kuniambia nani wife ana mimba, nataka nifanyeje?
Nachosema mimi, Kwanza naanza kukuuliza, ulikuwa na taarifa na hichi kijusi au?
Sasa mimi najuaje nikirudi nimekunywa pombe, nimekula na ugoro, najuaje kama mwanamke ana mimba?
Nasema hivi, mke wako mjamzito, uache ujinga ujinga wako, uache upuuzi upuuzi wako, uache ngendembwe zako, ule mimba yako.
Mimi nilee mimba na wewe upo.
Ndio wege nini?
Waifu, kweli mama akili zinamtosha? Yaani mimi nilee mimba na yeye yupo. Kweli jamani? Hiyo inakuingia kweli akilini? Naongea kisharobaro, mimba sitolea. Sasa wewe.
Atailea nani? Mimi?
Sasa
Ila mama ni kweli ungelea tu hiyo mimba.
ya.
Eti be.
Wewe una matatizo mama, kweli ungelea kweli hiyo mimba. Hivyo mgonjwa, ishia hapo hapo tena, muishie hapo hapo. Umesikia? Kama nilimlea huyu na nikamaliza, sijampelekea mama yangu, na mimi nilikuwa na mama, na wewe ungeenda kulelewa na bibi yako, lakini nilikulea mimi mwenyewe. Wewe fungo karagosi wewe, umetoka kwenu huko mbengele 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 na viguu vyako hivyo kama kwato mpaka hapa. Nalea nyewe mimbulukuchu mliokuwa na minywele yenu kama misukule. Leo tena nije nianze tena upya, nilee tena kinda, we mtaondoka na kinda lenu.
Umesikia bi mkubwa?
Hi?
Hivi mama yako kweli akili zinamtosha? Naonekana alivyokuwa binti alikuwa kichacha mimba. Mama, mimi kabisa nakaa nalea mimba ya wife na wewe hupo. Imagine, can you imagine? Kitu kina, yani, did you get something kwenye head yako, kwenye kichwa chako? Mimba hiyo nimekupea wapi?
Si hapa.
Si ndani.
Eh.
Kwa hiyo sasa nani aliye mimba?
Kati ka. Utahudumia hudumii.
Silei mimba.
Utalea ule shenzi.
Unaona mama yako anachapa.
Utalea ule.
Mama unajua utamuumiza.
Silei mimba.
Kelele, utalea ule.
Silei mimba.
Utalea ule.
Silei mimba.
Njoo hapa, rudi hapa. Rudi. We.
Toka hapa.
Na hii mimba nikilea mimi na wewe utajilea mwenyewe na wala huji hapa hata senti.
Siwezi kulea mimba mimi.
Wewe.